Tunamjua wote Amuri William Yakutumba kama mzalendo wa kweli, mpambanaji ambaye hana mfano kwa mpambanaji awaye yote kwa sasa hivi kwa upande wa wazalendo, lakini pia kama mtu ambaye jina lake lilienda mbali sana kulingana na kile ambacho amekifanya juu ya vita vya Kongo, ila pia kama kiongozi mkuu wa wazalendo katika teritwari za Nord Kivu na Sud Kivu, pia mtu ambaye aliaminika sana tena sana na rais wa nchi na kumpa jukumu hilo la kusimamia au kuwa mtu wa mawasiliano na rais ya moja kwa moja bila kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo tunapoongelea mzee Amuri William Yakutumba, hatuongelei tu mwanaume, ila tunaongelea pia jemedari ama mzalendo wa kweli. Sasa zimezuka taarifa hivi karibuni ndani ya siku hizi mbili tatu ambazo zimeenda mbali mpaka baadhi ya vyombo vya habari vingine vimetangaza, vingine vikasita kutangaza, vingine vikawa vinatangaza lakini havitangazi kwa kujiamini, taarifa zikieleza kwamba mzee Amuri William Yakutumba amepigwa na drone za Rwanda na kufa. Hivyo ndivyo taarifa za watu wengi zimesoma, zimeenda. Na mimi nikapigiwa simu na watu wengi, nikaulizwa na wengi, nikaandikiwa na watu wengi, mzee wa habari mbichi, sema jambo juu ya habari hii. Sasa nisingeweza kumjibu kila mmoja mmoja kwa taarifa nilizo nazo. Sasa leo ni emission rasmi, nitakwenda kutoa maelezo juu ya taarifa hiyo, na mimi nione nafasi ya kutoa taarifa kama mzee wa habari mbichi na Iyamba Letu TV. Unajua hata tusipoongea vitaongelewa, hata tukiviongea vitaongelewa. Kwa hiyo haina maana ya kutokuviongea, lazima tuviongee. Lakini pia katika habari mbichi ya leo nitakwenda pia kugusia juu ya habari mbichi niliyoifanya siku ya jana. Siku ya jana tulikuwa na habari mbichi na nikawa nimeikata ghafla kulingana na mwingiliano wa ratiba mbalimbali, na nilikuwa nimeongea juu ya msimamo wa Kagame na kile ambacho Kagame anajaribu kutaka kulazimisha Tshisekedi akubaliane nacho na vita viweze kuisha. Sasa taarifa hiyo ilikatika ghafla katikati, kabla sijamaliza zile condition ambazo Kagame anamoblige Tshisekedi ama anaoblige watu wanaojaribu kuunganisha hizi nchi mbili kwa ajili ya kuleta amani. Ni condition zipi? Wengi wanaficha. Hata serikali ya Kongo inapokwenda kusaini mikataba na nini, haiji kusema watu Rwanda inasema nini na wao wamesema nini. Utakuta tu wamesaini Washington, utakuta tu wamesaini Doha. Okay, tuheshimishe mkataba wa Doha, tuheshimishe Washington. Ni nini? Tuheshimishe, mmeandika nini? Vitu vinakuwa havieleweki. Sasa nitatoa ufafanuzi baadhi ya pointi kama 4 au 5 ambazo Kagame yeye analalia kwenye kamba hizo zitekelezwe. Basi partagez émission, abonnez-vous massivement, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Na niombe sana like za kutosha ili tusikilize émission hii, tusikilize émission. Kwa hiyo niombe like za kutosha tusikilize émission. Watu wa Rwanda huwa wanafuatilia sana émission za Iyamba na kutaka kuvuruga. Kwa hiyo like zikiwa nyingi, basi émission inakuwa na security, YouTube watailinda hii information. Basi kabla hatujaenda mbali, twende na habari. Tutaanza na habari ya obligation za Rwanda kwa Kongo. Nimeshaongea habari hii mara nyingi sana. Katika 18 ambayo Joseph Kabila alitawala, Joseph Kabila hapa ndiye aliyeachia Rwanda uroho na utamu wa utajiri, na Rwanda ikaonja utamu wa utajiri, Rwanda ikashiba utamu wa utajiri, na Rwanda ikazoea utamu wa utajiri, na Rwanda ikajulikana kama ni tajiri, wakati sio tajiri, ni nchi maibobo.
Katika miaka 18 ambayo Joseph Kabila ametawala ndani ya Republique Democratique du Congo, ziko 5 province. Nimeshaongea habari mara nyingi, lakini ili niende kuweka sawa, ngoja nipitie kwa haraka. Katika miaka 15 ya Joseph Kabila, Rwanda alikuwa na gérer Congo 5 province. Manake Rwanda ilikuwa kubwa, ilikuwa Rwanda kama unavyoona Rwanda plus 5 provinces za République Démocratique du Congo zilikuwa ni Rwanda hizi province, administrativement parlant, politiquement, sécurité, économie, hivi vyote vilikuwa vya Rwanda. Province zilikuwa Nord Kivu, province Sud Kivu, Tanganyika, Manyema na Haut-Uele. Wakati walikubaliana na Haut-Uele, yeye alikuwa anaingia Rwanda mpaka Ituri, kujipatia na Ituri kama province ya pili. Sasa hizi province, sécurité ya hizi province tano ilikuwa inaangaliwa na Rwanda. Raporo zote za maimpo, tax na nini zilikuwa zinaenda Rwanda. Maana yake kulitengenezwa system, vinakuwa collectionné vyote, wanasema hao wa territoire wanapeleka ku province, province tunapeleka ku nation état huko Kinshasa, vinaenda. Lakini organisation ambayo ilikuwa pale, hiyo pesa, hivyo vitu vyote vilikuwa Rwanda. Lakini pia kwa kila mwaka Joseph Kabila alikuwa anamlipa Rwanda 500 millions de dollars. 500 millions de dollars kwa kila mwaka Kabila ama Kongo inamlipa Rwanda. Inalipa nini? Alikuwa malipo kwamba sisi Rwanda ndiye tuliwaondolea dikteta Mobutu. Sasa kama hivi mnajitawala Wakongomani na mnaishi mnavyotaka, ni kwa sababu sisi Rwanda. Kwa hiyo kwa kazi tuliowafanyia kwa kumwondoa Mobutu na kuweka rais mwingine, muwe mnatulipa 500 millions de dollars. Kwa hiyo Kongo ilikuwa inalipa Rwanda 500 millions de dollars kila mwaka. Sasa fikiria machimbo yote, uchumi wote wa Nord Kivu, Sud Kivu, hata sécurité yote, hata kama mlikuwa mnaona ninyi ni Wakongomani ndo basoda, Bakongomani ndo bapolisie, mbona kuma douane, kuma tax nini wanatumika ni Bakongomani? Ndiyo maana yake ilikuwa politiki ya juu, mnaona hao Wakongomani, lakini ile pesa wanayoipata commandement, ile sécurité ilikuwa inatoka Rwanda. Watu wengi walikuwa wajui. Nilivyoeleza haya mambo toka 2023 nilipata vita vikubwa sana kwa watu wa PPRD, mimi nawaambia, lakini nilikaza buti na nikakaza na watu wakavielewa. Sasa sikiliza. Kwa hiyo richesse ya Nord Kivu, Sud Kivu ilimfanya Rwanda awe tajiri. Baada ya Tshisekedi kuingia, hivyo vyote Tshisekedi akaanza kuvibana, akaanza kuvibana, akaanza kuvivua kutoka kwa Kagame, kuvivua vingi, akavivua, akajitahidi. Tumpongeze Tshisekedi. Sasa katika mikataba ambayo Kagame sasa anaréclame na anayotaka Kongo imkubalie, baada ya kuona kwamba haitawezekana ile système aliyokuwa nayo kwa Joseph Kabila irudie ile ile, akapunguza yeye, akaweka province ya Sud Kivu, province ya Nord Kivu, aweka na province ya Tanganyika, akaja akaweka na province ya Manyema. Anasema hizi province nne, yeye Kagame sécurité ya hizi province asiangalie yeye, sécurité hizi province angalie yeye. Kwa hiyo kwamba ili ajiprotéger na hawa waasi wa kule kwake wanaokwenda kuathiri kule. Kwa hiyo angalie sécurité hizi province. Hiyo ni ya kwanza anasema. Lakini ya pili anasema hivi, carré minier ya Rubaya, carré minier ya Rubaya na masous miniers yote yeye Kagame apewe aiexploite 50 ans, Manake Rubaya apewa exploiter 50. Baada ya hapo ndio ataachia Wakongomani vitu vyao 50. Lakini pia wanataka sasa waende huko Bunia, waende kukomboa watu kwa sababu anateswa sana na ADF. Kwa hiyo watu wanauliwa sana na ADF. Kwa hiyo wanataka wajitahidi wafike Bunia haraka ili wakamate Bunia na waweze kusikiliza ile population ya Bunia ambayo inanyanyaswa na kuteswa sana na ADF. ADF ni waasi hao walitokea Uganda, wanasemekana ni waasi waliotokea Uganda wakaja kuweka makao makuu yao ndani ya Kongo. Hivyo kama vile ambavyo Rwanda na yeye inafanya, inakuja kutafuta waasi wake ndani ya Kongo. Yaani wamechukulia Kongo, sijui nisemeje. Sasa unajua kuna wakati kama aibu inataka imkamate mtu, kama kifo kinataka kumfikia mtu, anajionaga kama amepona. Na hata yule ambaye alikuwa anamuuguza yule garde malade anaanza kupiga simu nyumbani, ndio tunashukuru Mungu kama ni hivi kabisa, hata kesho tutatoka, maana leo amekula sana. Mgonjwa kama anataka kufa huyu, utakuta anakula sana, amekula sana, ameongea, ametembea tembea hata hapa, hata tukilala hata hivi kesho tunaweza tu kutoka. Mon cher, garde malade napiga simu kupale na watu wanakuwa na mespoir. Sasa kulala usiku, kumbe kesho hata amka ndo alikuwa anaaga sasa kutembea, ndo alikuwa anaaga kula, ndo alikuwa anaaga kuongea, kulala asubuhi hayupo, amekufa. Ndicho hichi ambacho sasa M23 inachokifanya. Siku yake ya kufa ndio imefika. Hivi sasa wanakaa kutapatapa, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo hizo ni exigence za Rwanda ambazo wanazitaka Mkongo, na inakuwa vigumu sana hilo jambo kutekelezeka. Kwa hiyo hivi vingine ambavyo unaona wanasema tutaenda Kinshasa, tutaenda kule, wamesha conclure tutaenda Kinshasa na wana uwezo wa kufika Kinshasa, kwa maana hata Goma walioko Bukavu, Nord Kivu, visehemu na Sud Kivu hawawezi kuvimanage, hawawezi kuvilinda hivi vieneo ambao wako navyo. Sasa wataenda wapi? Na hivi vichache tu vinawashinda. Wangeweza kama ingetokea kwamba wazalendo wasingesimama kama walivyosimama na kuwazuia. Kwa hiyo hizo ni obligation ambazo nataka nikupe juu ya Paul Kagame kuhusiana na anachokisema ndani ya Kongo. Unaweza ukaweka mawazo yako hapo, maoni yako, rais atasoma, washauri watasoma na mambo ataenda mbali. Sasa nije kwenye taarifa ya mzee Amuri William Yakutumba. Partagez mission s'il vous plaît. Ya mzee Amuri William Yakutumba. Huyu bwana kwanza alikuwa FARDC, alikuwa mwanajeshi wa serikali kabla hajawa Maimai. Na taarifa tulizonazo zinaeleza kwamba kwa FARDC aliwahi kufika cheo akawa mpaka kapiteni. Lakini baada ya kuona mambo yanayoendelea ndani ya jeshi lile akasema hapana, ngoja niingie porini, hii siasa ya Kabila sielewi. Akaingia porini. Na alipoingia porini hakuingia kama mwasi, aliingia porini kama raia kwa jina la Maimai au Mzalendo, akipigana kwa faida ya siasa ya raia ili nchi isiondoke. Kwa maana yeye aliona mapema kwamba kwa siasa za Joseph Kabila, aliona hivi vyote ninavyokueleza hapa. Oh, kumbe tupo kama tupo, lakini sisi ni watu wa Rwanda. Kumbe tupo wakivusie, kumbe hakuna tunachokifanya, ni serikali ya Rwanda. Akaingia porini. Na Yakutumba amepigana kwa muda mrefu, amekaa porini miaka mingi akitetea ile haki anayoijua yeye. Yakutumba kwa uaminifu wake katika vita hivi na kurejista, hata wakati ambapo Uvira ilikamatwa, FARDC walikimbia kama watoto. Sioni haya kusema hivi, walikimbia kama watoto bila kupigana, walikimbia bila kufa. FARDC hata moja ita amekufa kwenye vita, wakakimbia. Mzee Amuri William Yakutumba aliweka ukuta usiokuwa na historia wapi Makobola pale, ukabomolewa ukuta, akarudi nyuma kidogo, akafika Wanene. Basi kuanzia pale kwa Wanene ndio mambo ndio moto uliwaka mwingi ukawaka sasa. Mpaka sasa hivi watu wako Runingu, mpaka sasa hivi watu wako Sange.
Mzee Amuri William Yakutumba baada ya Uvira kukamatwa na M23 kuingia Uvira, aliporudi Ubembe hajawahi tena kwenda Uvira kwa maana kwenda kuweka fro ama kupigania Uvira. Hapana, anakwenda Uvira kuhutubia, kuongea, kufanya vikao, lakini fro yake kubwa iko territoire ya Fizi, yeye akiwa katika maeneo ya Haut Plateau, ili Rwanda inajua, Marekani inajua, serikali, maanake sio jambo la siri. Na ndio maana umeona majuzi kutwa pamoja na yule mshauri wa rais kwa jamii ya Wanyamulenge walifanya mkutano mkubwa pale Bibokoboko, wakaja kufanya baraka. Kwa hiyo alikuwa naye. Sasa sikiliza, siwezi mimi kukuambia ni mara ngapi Rwanda imeshambulia kambi za M23 na FARDC kupitia drone. Imefanya hivyo mara nyingi hivi karibuni na hapo nyuma kidogo. Kambi nyingi za wazalendo zimepigwa na kombora za Rwanda za kutosha, lakini pia wana resist sana. Imetokea mara nyingi Rwanda imepanga puti zaidi ya nyingi ambazo hazina mfano za kutaka kumuua mzee Amuri William Yakutumba toka muda mrefu, lakini hizo zote zinakwama kumuua au zikakwama kumuua. Yako mpaka makundi ya kizalendo kwa maana ya Wamaimai yaliyotengenezwa na Rwanda, hayo makundi yakapewa pesa na Rwanda, hayo makundi ili wamuue mzee Amuri William Yakutumba. Manake watu wanaitwa Wamaimai wazalendo, wamevaa nguo na jina la kizalendo, ila mission yao ilikuwa waue mzee Amuri William Yakutumba na wapewe pesa nyingi za kumuua. Hao walishindwa. Mpaka sasa hivi kama unasikia Rwanda inatetemeka, Uganda inatetemeka, na vita hivi kuleta sura nyingine ambayo sasa Tshisekedi anaweza akala ugali ukakaa tumboni ukasagwa vizuri na kesho akaenda chooni tumbo aliumi. Ni kwa sababu ya effort walizofanya wazalendo, lakini pia wakiwa wamebebwa kichwani na mzee Amuri William Yakutumba. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anajua vita, kuna namna nyingi sana za kupigana vita. Kuna vita ambavyo vinapiganwa kwa M23, wamepigwa utitiri na wazalendo, lakini serikali inapotaka kupiga M23, serikali haipige M23 hubu butitiri hubu budogo budogo. Serikali anatafuta vichwa, ndivyo anavyogonga kweli kweli. Ndio maana ukikumbuka bombardema ya Uvira iliua vichwa vingi vya Rwanda, bombardema ya Rubaya iliua vichwa vingi vya Rwanda, bombardema ya kule Masisi, kule Masisi Centre pale kwenye ile nyumba nikakwambia kuku zilikufa lakini nyumba haijaungua, ziliua vichwa vingi vya Rwanda. Ambiskadi nyingi ambazo serikali imefanya na kudondosha mabomu kupitia masukui na madrone iliua vichwa vingi vya Rwanda, lakini pia na mali za thamani kubwa sana za Rwanda. Kwa hiyo serikali ya Kongo inafanya hivi, inajua maana yake. Kwa hiyo hata Rwanda nayo pia inafanya maeforo kubwa kuangalia waue akina nani, wana target ya kina nani, kama vile ambavyo wana target maeneo, tukamate eneo fulani kwa sababu itatupatia faida fulani. Ndivyo ambavyo nao pia wanawinda baadhi ya vichwa vya watu ndani ya wazalendo ili kuregeza movement za kizalendo. Ibakie watu kusema hamtapigana kama fulani ndiye aliyepigwa kafa, ninyi hamtaweza. Maana kule kudemoralize watu. Sasa baada ya kupata taarifa za mzee Amuri William Yakutumba na watu kuniambia, kwanza mimi nilikuwa sina taarifa mzee amekufa, mzee ameumia. Ni hizo taarifa mimi nilikuwa sina. Lakini watu, bwana tumesikia hivi. Mzee Barami tumesikia hivi. Mzee Barami tumesikia hivi. Sasa mimi nikaa nasema, sasa mtazisikia hizo habari kabla yangu vipi? Kwanza kwa mfano, watu watasikia habari za mzee Amuri William Yakutumba amekufa, ameumia kabla yangu vipi? Kwa mfano wao wataanza kusikia kabla yangu vipi? Kwa mfano, watazamaji na wasikilizaji wa Mbaletu TV, niwakumbushe kitu kimoja. Mimi niliwahi kuambia hivi, mzee Amuri William Yakutumba katika misho zake, awe kwenye floor, awe mjini amekuja kuemea, au amekuja kutembea, aende Uvira, aende wapi, huwa anatembea na television mbili, kama television kora kora na yeye, kwa ajili ya akiwa na jambo lolote la kutaka kuliongea haraka, akiwa na jambo lolote akitaka kuliweka Public haraka. Anakuaga na televisheni mbili ambazo anatembea nazo, hata kwenye fro hizo televisheni ziko, hata kwenye fro ziko, ili atoe taarifa itangazwe ama aseme virushwe katika televisheni hizo mbili. Iyambaletu TV ni moja, alafu na televisheni nyingine. Sasa Iyambaletu TV maana yake sisi hatuendi kumuuliza habari, lakini tunatangaza ile habari tunayoiona, tupo. Sasa kama watu mimi wananipigia, tumesikia hivi, wakati journaliste wetu yuko na yeye labda itokee na journaliste na yeye amekufa. Sasa tunamtafuta hatumpati, hatujui yuko wapi, ile dance kala. Lakini journaliste yuko, alafu hajui mzee amekufa, hajui mzee ameumia. Sasa taarifa za uongo, FARDC imewahi kusema taarifa za uongo sana kwamba fulani amekufa wa Rwanda, fulani amekufa wa M23 na hajafa. Taarifa za kufa jeshi la Rwanda M23 imewahi kusema nyingi tu, fulani amekufa mzalendo, fulani amekufa, akina Feka Adui wote wameshakufa hao, akina Makanakika Sembele John wote wameshakufa wote, akina Mayele wote wameshakufa, wameshatangazwa kufa wote. Huwa hatangazwi kufa mtu ovyo ovyo, wanatangazwa kufa wale ambao wanaonekana ni vichwa. Lakini pia hao mara nyingi ndio ambao wanatagetiwa. Kama drone zinatumwa point zero huku kule, zingine zinakuwa zinawalenga hao wafe. Kwa hiyo ninachoweza kukuambia ni kwamba kama wewe unakunywaga kabiere, usinywe biere, nenda kanisani ushukuru Mungu, useme Mungu, tunashukuru kwa sababu taarifa hizi zote zinazotuvuruga akili zetu na kuzungusha vichwa ni za uongo. Asante Bwana, kumbe mzee Amuri William Yakutumba yuko hai na nguvu yake yote na afya yake yote, kila kitu yuko hai. Kwa hiyo ningekuomba hata kwenye comment ungeandika hata kuandika asante Bwana kwa kumlinda jemedari. Asante. Andika hata kwenye comment, muombe hata maombi mafupi, sema Bwana mtunze jemedari, mtunze. Unajua hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaenda Kanaani, walikuwa wanakutana na vita vingi njiani. Ilitokea vita vingine mpaka Musa ambaye ndo alionekana ile nguvu ya kimungu iko ndani ya Musa, ambayo ile nguvu ndiyo anayoitapikia kupitia yeye, ananyunyizia ule upako wa kimungu kwa wale maskari ili waende kushinda vita. Kwa hiyo ilibidi mpaka Musa apewe watu wa karibu yake wainue mikono ya Musa. Aliwekewa mpaka vigingi, watu wanainua mikono. Maanake ilikuwa lazima Musa ainue mikono juu ili walioko vitani waendelee kuua. Mikono ya Musa ikishuka chini, Israeli inapigwa. Ikipanda juu, Israeli inapiga. Kwa hiyo alifika mara akasema hapana, inueni mikono ya Musa. Wao wakamshikilia sasa Musa, kwa maana ameshachoka kuweka mikono juu, na wakaweka na miti huku, mti huku, mti huku, ili mikono ya Musa ibaki juu. Sasa kwenye vita inakuaga hivyo, ila si Musa ambaye alikuwa na uwana, walikuwa na wana askari walioko vitani, ila kwa sababu Musa ni neema yake kwa wakati ule, ilibidi atunzwe. Na yawezekana kwa wakati huu neema ya kizalendo bado iko ndani ya mzee Amuri William Yakutumba, na labda kesho, kesho kutwa neema hiyo itakuwa kwa wengine, kwa maana sio mzee Amuri William Yakutumba aliyeanza umaimai. Ameingia, alikuta wengi wa maimai walipita hapo, akina Madoa Madoa wa maimai wa zamani, akina Kabushenge walipigana zamani, akina Mukuna walipigana zamani, wako wengi. Depuino na sisi kuja huku walipigana wengi, hakuwepo yeye, na kama alikuwepo alikuwa jina lake alitambulika, ila leo ni jina lake kama majina wengine. Kwa hiyo kwa kuwa ni jina lake bado tusimame na yeye kiroho wa Kristo, tumuombee, tumshike mikono. Na wale ambao sio wa Kristo basi tumuombee hivyo hivyo, Mungu atasikia. Mzee yuko hai na uhai wake wote, ni mzima na uzima wake wote. Muombeeni afya na ulinzi, Mungu amfunike, Mungu amfunike. Yes, Mungu amfunike. Hapo nimeshaweka msisitizo kwanza, yuko, ila taarifa nilizonazo wanahitaji chakula kule waliko, milimani, wanahitaji chakula. Yambaletu TV huwa tukusanye hela ya chakula cha wazalendo, hapana. Ila ukisema bwana, nina dola yangu 200 300 nifikishieni, itafika. Lakini hatufanyagi kampeni mulete hela ya chakula wazalendo, hapana. Lakini taarifa niliona ni kwamba wazalendo wanahitaji chakula, sio tu fro moja, fro zote za wazalendo, fro zote za wazalendo ndani ya Republique Democratique du Congo wanahitaji chakula. Na ndio ninashangaa kuona Komanda Rejo analeta maroli matrak kutoka Rwanda, Goma, Bukavu, Uvira, eti kuna marchandise. Marchandise gani? Askari wako armée de reserve haina chakula, unashindwa kuodi mavyakula, unashindwa kuambia gouvernement ilete maroli hiyo ya mavyakula hata mbili ni vyakula tu. Tungesikia serikali ya Kongo imetoa vyakula, vimetoka Kalemi vimeingia, vimetoka Bujumbura vimeingia. Unaleta vitu vya hovyo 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 kabisa, hovyo kabisa, vingine vinaletaga hasira hovyo. Nashindwa kuombea soda chakula, wazalendo chakula, kujikamufle vitu vya M23 vya Rwanda viingie, sababu hazina maana. Wote watapigiwa sone. Nilisema hata kama wazalendo watashindwa kupigia sone hawa Wagalatia wote hao, Mungu mwenyewe atawapigia sone pa, watatoka tu njiani. Kila anayehusika kuzuia amani ya Kongo isije, wazalendo wasiende mbele, usalama usionekane, kama sio wanadamu, Mungu atawapigia sone, watatoka tu hapa duniani, watatoka tu, wataacha njia tu, mambo ya maana yaendelee mbele. Sasa taarifa ambazo watu walizokuwa wanasema kuhusu mzee Amuri William Yakutumba zilitoka wapi? Zilitengenezwa na Rwanda. Zilitengenezwa na Rwanda. Kwa sababu gani? Rwanda inapiga kweli kombora nyingi katika pozisio za wazalendo, na wao wanapopiga wanafanya kulenga kwenye renseignement zao, wanasema yuko sehemu fulani, yuko pale, yuko pale, piga. Kwa hiyo wakipiga wakaona kabisa bomu limefika, limepiga, limeunguza, limechoma, basi na wao kwa kuwa walikuwa wamepiga, walikuwa wamejirasiri pale ndipo alipo tupige, kapiga. Wakatangaza tumemmaliza. Walianza kutangaza taarifa kwamba wamemmaliza, wamemuua, amekufa. Lakini baadaye taarifa ya pili wakaanza kusema hapana, hali yake mbaya sana, kwa hiyo amesafirisha Bujumbura kwenda kutibiwa Bujumbura. Ndio taarifa zao hizo. Wanyarwanda kana ameenda kutibiwa Bujumbura, taarifa hali yake ni mbaya sana. Baada ya hapo kule kutukujua sasa Bujumbura hospitali gani? Hapana, wamempeleka Kalemi kutibiwa. Taarifa vikaanza kwenda ovyo ovyo ovyo. Mzee Amuri William Yakutumba hatakufa sasa hivi, na niambie watu hivi, hatakufa sasa hivi mzee Amuri William Yakutumba. Ninyi mniamini, hatakufa sasa hivi. Lakini pia hata ikitokea amekufa sasa hivi, haina maana kwamba movement za kizalendo zimefeli au zimeisha. Hapana, wazalendo nao wamekwisha kuwa wengi ambao wanapigana na wataendelea kupigana, ila tu kitu ambacho huwa ninakisema mbele ya wakati, wasiasa wa Sud Kivu na Nord Kivu, ninyi mnaojiita ni wanasiasa, hawa wazalendo hawatafanya vitu vikubwa kama hawatakamatwa na siasa. Wakikamatwa na jeshi na mifumo ya jeshi peke yake, hawataona mafanikio ya uzalendo. Lakini mafanikio ya uzalendo yatakuja wakilelewa na siasa, na wasilelewe na siasa iliyoko madarakani, walelewe na siasa nyingine itakayowalea, itakayowatengeneza. Maanake iwe kama vile ni timu ya mpira. Timu ya mpira ipo, lakini inapigana, inacheza mechi, inapangiwa mechi na ile shirikisho, maanake ile association inayoangalia timu zote za mpira, na FARDC ibaki kama association inayoangalia Majeshi yote, wawe ba policier, wawe banani banani, lakini wako na commandement zao za juu, wako na commandement zao za juu. Ukienda kuba marin, wako na hierarchie yao ya ba marin, hierarchie yao pa, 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 pa. Kwa hiyo FARDC ambaye ni infanterie hata kuja kuobliger marin, wako ni hierarchie yao. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema ni kwamba lazima hao wazalendo wawe ni hierarchie yao fulani, lakini liwe jeshi la raia ambalo kuna wanasiasa wanaowabeba, wanasiasa wanaowalea. Kwa hiyo wakifika kwa upande wa administration, upande wa politike, sio Yakutumba kwenda kuingia kwenye hicho kikao, ye ni askari. Sasa wazalendo hawana hawa politisie wa kuwalea, wa kuwabeba, na ndio maana kama unaona leo M23 iko somehow strong, si kwamba jeshi lao liko strong, ila kwa sababu hii politiki inayowalea ipo. Politiki ndio inayokomande jeshi, jeshi alikomande politiki. Sasa wazalendo ni jeshi la raia, lakini alina politiki ya kuikomande hili jeshi. Politisie wa Nord Kivu, Sud Kivu, muko wapi? Mukiwalea wazalendo, hata kukitokea kuna janga lolote baya limetokea ndani yao, hilo janga litalelewa vizuri, litabebwa vizuri, kwa sababu wako wazee wa politiki watasema sasa achukue fulani, sasa akae fulani, sasa fulani apandishwe cheo. Na FARDC muko nayo, mnakopere nayo, lakini FARDC inapotaka kuongea vitu na wazalendo haitaenda kuongea na wale askari moja kwa moja, na ndio maana corruption ni rahisi ndani ya wazalendo kuingia, na ndio maana hata ile repli strategique ni rahisi kufanyika sana ndani, kwa sababu kila kitu anachokiongea FARDC ni ndani ya wazalendo wale wale. Kwa hiyo mzalendo akikataa anachoambiwa na FARDC ni conflict kati ya huyo mzalendo analiambiwa na huyu komanda regio. Maana yake inakuwa conflict ya komanda regio na yule mzalendo aliyopigiwa simu. Sasa il faut tu éviter hivyo. Huyu komanda regio anasema ajue kuna hierarchia wazalendo na siasa yao, politiki yao iko pale na uongozi uko pale, lakini tunafanya kwa kushirikiana. Ndio niliwapa mfano hata wale wa Black Water wa Marekani ndio ambao wanaletwa Kongo. Lile sio jeshi la taifa, lile sio jeshi la Marekani, ni jeshi privé ambalo linasaidiana na jeshi la Marekani. Na alifanya vitu vyake, linafanya kwa kushirikiana na jeshi la Marekani, lakini wanajeshi waliostaafu, wengine waliosoma vitu vinafanana vya kijeshi, hivyo hivyo wakatengenezwa Black Water. Hii ndio akili na hii ndio siasa. Nimeshasema vivi mara nyingi, kwa sababu kesho kesho kutwa FARDC yote ikionekana imekuwa corrompu, kama tulivyoona Goma, tumekuja mpaka Makobola, FARDC iko corrompu na kimbia, na huko huko hao hao wazalendo wanafuata commandement ya FARDC. Maanake ni kupelekwa pelekwa tu, msome kupelekwa pelekwa, mtakatalia wapi sasa? Mnapelekwa na commandement ya FARDC, viongozi wenu ni FARDC, wakuu wenu ni FARDC. Kwa hiyo FARDC ikioza na ninyi mmeoza. Sasa havitakiwi kuwa hivyo. Wakivusia ilifua angalie vitu kama wasomi, twende kiusomi zaidi, kwa sababu hao FARDC mnao waona huku wengine sio hata wakivusia, hawana hata susi. Unakuta ameletwa huku hayuko mama yake, hayuko baba yake, kwanza hata Kiswahili hakijui, na hata kama amekijua ajue tu, lakini hana susi. Ila wakiwepo wakivusia waseme presida, tuko na weye a 100%, lakini hierarchie yetu politiki ni hii hapa. Tukiona FARDC imezingua tunakataana nayo. Kama ni kutandikana risasi na FARDC, ordre inatoka kwa politiki, tunatindikana nao. Si tumeona ni wasaliti, si tumeona wanataka kutuisha, tumeona wameshachukua hela ili wauzishe ardhi yetu, tunatandikana na wao, ni sehemu ya adui. Hivyo na litakalo kuwa naliwe. Na ndio maana niliwaambiaga watu hivi, kama hakuja tokea vita FARDC na wazalendo, itakuwa vigumu hivi vita kunyooka hivi. Vitaendelea kupinda pinda hivi vita mpaka mtatuambia.
Tutasikia huko mbele ya safari.